Muda huu tunaendelea hivi na Hello Weekend. Tunasema siku zote haikamiliki jamani. Hello Weekend haikamiliki bila kuwepo na kutambua uwepo wa watoto wetu wale ambao wanafanya vitu vya kitofauti na ambao wanafanya vitu ambavyo tunaviona hivi vinaenda kuinua taifa letu hapo baadaye, kama tutaenda kuwekeza kwao na kuendelea kuvikuza hivi vipaji vyao walivyo navyo. Wapo watoto ambao tayari wameshajua wanapenda nini na wana vipaji gani na wazazi wao wanawashika mkono. Wapo ambao bado hawajatambua. Kama wewe mwanao bado hajatambua, wala usikate tamaa, endelea tu kuwa naye karibu, endelea kumfuatilia vile vitu anavyofurahia akiwa anavifanya, basi jua hicho ndicho ambacho kitakuja kuwa kipaji chake na ndicho ambacho kita muingizia kipato chake hapo baadaye. Ukihakikisha hicho umekifuatilia vizuri, unakitengeneza vizuri, wasiliana na sisi. Instagram utampata pale Joyce Kiango, Teacher Joy, mwambie kama mtoto wako ana kipaji, lakini unaweza kututumia ujumbe. Nambari yetu ni 0763809770. Yaani tunasema hii ndiyo kodi yako ya bahati ya kuzungumza na Hello Weekend. Unaweza kututumia ujumbe hapa na sisi tutapata nafasi ya kumleta mwanao hapa studio aoneshe kile alichonacho. Siku ya leo mabibi na mabwana, namleta kwenu na si mwingine ni Christian Christopher. Karibu sana Christian.
Asante.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Na mimi pia.
Mpira mbona umekaa katikati sasa? Usogeze hapa. Hebu na mimi ushike tuone.
Yeah.
Mpira ni wa nini? Wa volleyball?
Basket.
Aha, wa basket. Kumbe mpira wa basket ni mzito hivi.
Ndio.
Sijawahi ushika, unajua Frank, eh?
Una kilo zake huo. Na ndio maana wajamaa wanacheza basket wameenda hewani na wana miili ya kutosha kabisa.
Una tofauti na mpira wa miguu kwa sababu kazi yake ni kudunda.
Mpira wa miguu. Yes, una tofauti kabisa.
Sawa sawa. Haya basi, baada ya kuona huu mpira umeshajua huyu mtoto ana kipaji gani, na ukiona tu kimo chake utajua pia na
Unaona kabisa kwamba huyu jamaa ana uwezo sasa.
baadaye tukimaliza kipindi tabidi tupimane urefu, au unasemaje Christian?
Sawa.
Na nimekupita. Kwani wewe futi ngapi hadi sasa hivi?
Sijajua lakini tunaweza kulinganisha.
Kwa mkono tu mbona kama nimekupita. Ah, nimekupita.
Messi amekuacha kidogo.
Christian bwana, yeye kipaji chake ni kucheza basketball. Anatuambia yupo katika timu ya shuleni kwao.
Ya shule nyumbani, shuleni kwao pale St.Florence
Na anacheza nafasi ya?
ya ushambuliaji.
Aha, yeye ndio mshambuliaji mahiri.
Mshambuliaji kinara
Sawa sawa. Huu mchezo sio miongoni mwa michezo ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na Watanzania.
na Watanzania wengi, yes.
Hata ule utimu kuna mtu mwingine ukifuata haraka nitajie timu moja ya basket hapa.
Anajiuliza mara mbili mbili.
Bungutu la pesa hapo linaondoka na hulipati. Lakini imekuwaje kwako wewe Christian ikakupelekea kuupenda huu mchezo?
Mimi hapa kanisani mtu aliniambia kwamba una uwezo wa kucheza basket. Kwa hiyo nilivyogundua hivyo nikaanza kukifanyia kazi kipaji changu na nikajikuta kwamba na uwezo huo na pia nacheza sasa hivi. Yeah.
Sawa. Wewe ni mtoto wa miaka 12 tu, upo darasa la 7 sasa hivi, lakini umeshagundua na umeona umuhimu wa michezo kwenye maisha.
7. Ndio.
Mtoto mwingine anayekutazama unaweza kumwambia nini juu ya umuhimu wa michezo?
Michezo ina umuhimu mingi na pia inaweza kukupa kipato kama wachezaji kama Stephen Curry, kama kuna mchezaji anaitwa Hashim Thabiti wa basket, anapata pesa kwa kucheza michezo kama basket, mpira, netball, volleyball, hivyo. Yeah.
Christian, umezungumza kwa upana wake kidogo. Tugusie hapa. Kwenye basket kuna nafasi mbili. Uzuiaji defense na ushambuliaji. Kwa nini umeamua kuwa mshambuliaji?
Anapata courage kubwa kushambulia, na pia napenda kushambulia, na pia saa nyingine narudi nyuma kusaidia. Yeah, napenda sana. Na pia kufanya 3 point, najitahidi siku hadi siku, nafanya mazoezi. Yeah.
Hapo hapo kwenye 3 point. Hebu tufunulie kidogo sisi wengine ambao ni wageni wageni na basketball.
Kwenye uwanja wa basket kuna ile kama ni curved ile part end. Sa ukirusha mpira nyuma yake pale, ukirusha mpira ukifunga, yani pointi moja lakini inahesabika kama magoli matatu.
Magoli matatu, ndio tafsiri yake sahihi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Point moja, magoli matatu.
Yeah.
Na zile penalty, kama kuna format ya penalty hivi.
Ni pointi moja hiyo.
Ile ni point moja ile.
Yeah, pointi moja.
Kwa hiyo ni vyema ukatupia zaidi ili kuliko penalty.
Yeah.
Ndio tafsiri yake hiyo.
Eh.
Haya.
Yes, unaona kitu iko.
Kabisa.
Kuna raha yake kumbe.
Na mimi nitajifunza bwana.
Inabidi tujifunze.
Kwani urefu wangu hautoshi mimi basket?
Au unaweza.
Au ndo nitakuwa kila sionekani mchango wangu. Tueleze sasa, wewe ilikuchukua muda gani kujifunza mchezo huu kabla ya kupata timu na wewe ukaonekana kama una mchango kwenye timu?
Mimi hapa ilinichukua muda kidogo kwa sababu nilihitaji kujua mchezo na kutambua mchezo na yeah, kutambua mchezo na pia kucheza hivyo. Yeah.
Ulifanya mazoezi kama kwa miezi kadhaa ndio ukaja kupata timu?
Yeah, ndio. Yeah.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza sasa umeingia kucheza mashindano ya ukweli ukiachana na mazoezi?
Nilijisikia vizuri.
Mchezo ulikuwaje?
Ulikuwa mgumu mgumu kidogo kucheza na watu wengine. Yeah. Pia inakusaidia kupata courage ya kucheza.
Lakini
Yeah.
haya, wakati katika huu mchezo ni kitu gani ambacho ni kigumu zaidi?
Kigumu. Kukimbia uwanjani, na kupata mpira, kumpita mtu. Yeah, inakuwa vigumu vigumu kidogo. Yeah.
Sawa sawa.
Chris, unagawanyaje muda wako wa darasani na muda wa kufanya mazoezi kipindi hiki ambacho upo kwenye darasa la 7 ambalo lina kutazamia kufanya mtihani wa taifa?
Mimi hapa kwenye wiki, haya ni muda wangu wote ni kwenye masomo, lakini Jumapili baada ya kanisani ndo nachukua masaa 2 kucheza basket na kufanya mazoezi. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo una masaa mawili kila Jumapili.
Ndio.
Kwa mfano kama Jumapili leo, ukiachana hapo na masaa yako mawili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya basket.
Yeah. Basket, yes.
Kuna mazoezi mengine unafanya zaidi ya yale ya basket?
Ndio hapa shuleni pia Ijumaa pia tunapata masaa 2 kucheza na kufanya mazoezi shuleni. Yeah.
Haya, wakati sisi tunakuwa tulikuwa tuna ndoto 3 3 4 4 5 5. Wewe kwa upande wako unapenda nini na nini ukiachana na basket?
Mi napenda kufanya biashara. Yeah, nataka kuwa mfanya biashara.
Biashara gani? Upande upi? Upande upi wa biashara zipi?
Biashara za chakula. Yeah.
Ndio ambazo unazipenda wewe.
Yeah, bidhaa.
Aha.
Yeah, na pia ni teknolojia, napenda masuala ya kompyuta. Yeah.
Kwa hiyo hesabu inapanda. Kweli?
Yeah.
Pi ni sawa sawa na ngapi? Pi.
22 over 7.
Kumbe kweli mimi hesabu nilikuwa naweza enzi zangu. Hesabu nilikuwa najua vizuri.
22 chini ya 7. 3.14.
Haya, Chris, tuambie sasa namna ambavyo shuleni mazingira ambavyo yanakuwa kwa wewe mchezaji wa basket na wengine, maisha ambavyo yanakuwa tofauti na urafiki ambao unakuwa nao ni wale ambao ni wanao wanapenda michezo ya basket, au unaweza kuchanganyikana na wengine?
Mi naweza kuchanganyikana na wengine kama watoto walioko chini ya umri wangu, yeah, nachangana nao, najenga urafiki na pia wachezaji wa basket pia, yeah, ni marafiki zangu.
Kwa hiyo unajichanganya na wote.
Yeah, wote.
Na ukiwa nyumbani sasa, vitu gani vingine ambavyo unapenda kufanya nje ya michezo?
Napenda kuwasaidia wazazi wangu kufanya shughuli za nyumbani. Na pia napenda kujisomea nyumbani. Yeah.
Sio kucheza game?
Hapana. Kweli, kweli.
Ah, kweli? Nikileta PS ya uchezi hapa na Frank.
Usije ukaniondoa mzee. Tukuletee hapa PS.
Si.
Upo level ya ngapi?
Eh?
Upo level ya ngapi? PS.
Kwenye PlayStation? Sijui level gani.
Basi kweli, amesema ukweli aisee.
Kweli hapendi kucheza game. Kazi za nyumbani zipi unazipenda?
Za nje, kufyeka, kutunza mazingira. Yeah.
Kupika haupendi. Kula unapenda.
Anajitahidi tu.
Unapenda chakula gani? Unapenda chakula gani?
Chipsi, kuku.
We, chipsi kuku ndo chakula pendwa.
Eh, eh.
Na akipika mama.
No.
Sawa sawa. Ndoto zako sasa ni zipi, Chris?
Mimi nataka kucheza kwenye NBA, yaani ligi ambayo ipo juu. Yeah.
Mchezaji wako unayempenda yule, unasema yani huyu nampenda sana.
Mimi nampenda Stephen Curry. Yeah.
Sio LeBron James?
LeBron James hapana, maana Stephen Curry yaani ni mchezaji bora kwenye 3 point.
Aha.
Yeah, I miss, yeah.
Na ni eneo lako ambalo unalipenda.
Analipenda hilo eneo zaidi na amelizungumzia mara ya kwanza hapa.
Sawa sawa Chris, tumefurahi sana kuungana na wewe kwa siku ya leo. Anko, una ujumbe kwake?
Kwanza tumshauri kwa sababu ana kipaji, kwa hiyo akikuze kipaji chake, lakini asikache elimu. Shike elimu lakini pia kipaji kikuze.
Wewe ni mwanamichezo, ehe, principles za kufanikiwa kwenye michezo?
Naamini utafanikiwa. Nidhamu.
Sawa.
Nidhamu ina vitu vingi. Nidhamu yake binafsi, nidhamu ya afya yake pia muhimu sana. Umri wake bado mdogo, ndo kwanza yuko darasa la 7, miaka 12. Naamini akiishi kwenye misingi sahihi atakuwa ni mtu mwingine baada ya Hashim Thabiti aliyewahi kucheza NBA Tanzania. Unamfahamu Hashim Thabiti?
Asante.
Ndio.
Unamfahamu eh? Alituwakilisha vizuri sana miaka ya nyuma kwenye NBA Marekani. Kwa hiyo naamini na wewe utakuwa ni mmoja kati ya vijana ambao watatuwakilisha vizuri miaka kadhaa ijayo. Au sio?
Sawa, asante. Ndio.
Tunza afya yako.
Sawa.
Kwa wasipende chips cook.
Chips mayai sio sana, kidogo kidogo.
Sawa.
Na wewe Chris, ujumbe wako kwa watoto wanaokutazama nyumbani ambao labda walikuwa hawajafahamu uzuri wa mchezo huu wa basket, na ambao bwana, mchezo wa basket tusidanganyane, kimo lazima kikuhusu, na ambao wana urefu wa kufaa kucheza basket.
Lazima. Wale ambao wana vimo kama vya kwetu kidogo shida.
Awe mimi nafikia. Ungependa kuambia nini Chris?
Napenda tu kuambia kwa kuwa hawakuze kipaji chao. Yaani sio kama basket tu, mpira, netball, volleyball, na mengine kama swimming. Yeah. Yeah.
Umekuja na mama?
Ndio.
Una mama yako anakushika mkono katika kipaji chako.
Ndio.
Unamwambia nini?
Asante kwa kunishika mkono. Pia baba kanisani, asante kwa kunishika mkono. Pia miaka ya mbeleni
Unawaahidi?
nitawaahidi kufanya vizuri kwenye masomo, michezo, yeah, na kwenye maisha.
Ila Messi, umegundua kitu? Chris kila akizungumza anataja neno kanisani. Yaani kuna misingi pale nyumbani ukiangalia ya imani kabisa.
Ya imani.
Bana, hongera sana.
Asante.
Haya, asante sana Chris, nakutakia kila la heri na ujumbe ameshakupatia hapo Uncle Frank, mimi siongezi wala sipunguzi.
Asipunguze neno.
Sawa sawa. Na wewe hapo nyumbani, kama ni mtoto una kipaji cha mchezo wowote ule, unaweza kuwa sio mchezo ambao tunaona hapa wa mpira wa mguu, lakini unaona pia mpira wa basket pia unaweza kufikisha mbali hata huko kimataifa. Kwa hiyo unaweza kuchukua hatua na kuanza kujifunza taratibu taratibu na kuwaomba pale nyumbani wakushike mkono ili uweze kutimiza ndoto zako. Na sisi Hello Weekend tunahakikisha tunawatambua wale wote watoto ambao wana ndoto na za kutamani kufika mbele zaidi.